Watu wengine siwaelewi kabisa. Kama umeamua kuwa rafiki yangu, uwe rafiki yangu kweli, na kama umeamua kuwa adui, uwe adui, sio leo huko huku kesho huku. Unanibabaisha kwa sababu kuna muda unakuta napanga listi hapa ya maadui ambao natakiwa kuanza kupambana nao, nakuta tena wewe uko tena kwenye listi ya maadui. Tena nikipanga listi ya marafiki niwape zawadi na wewe uko. Kwa hiyo unanibabaisha, unanibabaisha. I'm back to the default setting. Kwa hiyo ni bora uwe kama wa moto wa moto, wa baridi wa baridi, uwe upande mmoja, uwe upande mmoja. Ukiwa hivyo hivyo wavuguvugu hivyo, nitakutapika nikutapike, afu mwisho wa siku uanze kunilaumu sasa. Kwa hiyo uchague upande mmoja, sio ujinga ujinga wenye unafanya huo. Alifanya ule ubunifu, lakini sijajua kama alifanya mazoezi before yani siku ya nyuma yake kama alifanya rehearse. Ingebidi watu sasa tuanze kuzungumzia mgonjwa, jamani, kaanguka kama fenesi linaanguka kwenye fuso. Lakini kwa kweli never mind Konde, never mind, never mind, aendelee. See, we as we are watching you. You jump, jump, siku nyingine uingie kwa helicopter afu uruke wewe. See, we as we are watching you.
Yo majirani ni aje? Leo ni siku nyingine tena tunakutana kupitia Carrymastory TV na mimi ni jirani yako yule yule ambaye nimekuwa nikikutakia mema kila siku na yaitwa siku, au sio? Big shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu ya Carrymastory TV, umetisha sana, na shout out kwako wewe ambaye tayari umekwisha kunifollow kupitia Instagram account yangu. Jirani, kama hujanifollow unachelewa sana. Niwashukuru wote ambao wamemfollow mwanangu Handsome Boy Danson TK kwa sababu yeye ndiye ambaye anafanya muda hapa vizuri kabisa, au sio? Sasa leo wanangu, tumepata nafasi ya kukutana na mshikaji ambaye anafanya comedian. Nina uhakika kwenye ushakutana short video zake, clip zake kwenye WhatsApp status, kwenye Instagram huko. Si mwingine anajulikana kwa jina la Hakika Ruben, kama ambavyo unamuona muda huu hapa. Yeye kwenye kila short video yake huaga na ana vice kofia nyekundu, njano, nyeupe. Na mimi ni mshikaji ana kofia tatu tu na gesi, au sio? Bana, mambo ni aje?
Good.
Mzuka kabisa.
Fresh.
Nani mji unasemaje? Dar es Salaam unaionaje kwanza?
Mji umechangamka na mji umechangamka sana, na exactly mitaa yenye nimefikia huko ni miji ambayo imechangamka, mitaa ambayo imechangamka. Nilikuwa nimefikiria kufikia Masaki huko kwa jamaa yangu moja, lakini sijapenda huko. Kule kumepoa. Masaki mmepoa Masaki jamani. Lakini nishapata room moja huko Masaki, ni apartment. Nafikiri nitakuja kukaa Masaki huko niwachangamshe. Unajua mtaa lazima uwe na wachangamsha mji bwana, sio mnapoa poa tu.
Okay, hii ni mara ngapi kuja Dar es Salaam?
Many of times kwamba nakuja mara nyingi sana, nakuja mara nyingi, lakini sio mkaaji wa hapa. Niwahi kuishi hapa, lakini hapa da sikupapendelea sana. Unajua tokea tuko wadogo sana tulikuwa tunasikia Dar es Salaam ni watenda dhambi sana. Kwa hiyo historia ya Dar es Salaam kuna maovu mengi sana. That's why nikaona siwezi kukuja nikae huku kabisa, like for life nikae huku, no.
Kwa hiyo mwana uje tu uchukue Zambia afu uondoke nazo huko huko.
Nakuja tu kuangalia upuuzi mnaofanya huku Dar es Salaam.
Okay, by the way, tumekuwa tukiona video zako, short clip zako kupitia Instagram, WhatsApp, tulikuwa tunajiuliza, raia wanajiuliza, huyu Hakika Ruben ni nani? Hem, tupe background yako, short story kuhusiana na wewe, raia wakakujua vizuri kabisa.
Majina yangu halisi kabisa ninaitwa Hakika Ruben. Hakika ndilo jina langu. Japo wengi wanapenda waniite nani Ruben. Naona hata wewe unapenda kuniitia Ruben, lakini Hakika ndio jina langu. Ruben ni baba yangu. Na mimi ni mtu nimezaliwa Tanzania huku, lakini nimeishi sana huko Kenya. Machakos ndo nimeishi sana huko na nimekuwa na marafiki zangu. Kwa hiyo nikiwa Kenya au nikiwa huko, huwa sioni sana sasa ni nyumbani ni wapi hasa, lakini ndo hivyo. Hasa hasa ndio niko huku, nipo Iringa kikazi zaidi na Mbeya na huku Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mikoa mitatu hiyo, kaunti tatu hizo ndo nakuwa nipo sana. Yeah.
Elimu ya Ruben au ya Hakika ikoje?
Elimu kama elimu, niko na elimu ya kawaida sana. Like ya form 4, elimu ya form 4, lakini nilifaulu vizuri tu. Na hata mtu mwenye anaweza search kwa matokeo haya ya nani ya NECTA ataona huko nilifaulu vizuri, lakini sema tu elimu haikuwa hobi yangu sana.
Ruben ameoa?
Bado niko msingo kabisa. Niko msingo, lakini nimeshakuwa kwenye mahusiano huko nyuma mengi.
Mengi sana. Kwa hiyo niko single na enjoy sana kuwa single hivi, but I think nitakuja nirudi kwenye mahusiano, ila sio saizi, maybe huko mbele sana, kwa sababu kitu chochote ambacho kiko kwenye mahusiano sidhani kama sijawahi kukipata. Ndio maana niko na kampu yangu huwa nawauliza vipi kwenye mahusiano kuna kitu kipya kimetokea, lakini kama hamna kitu ni yale yale, I am not going back again. Yeah.
Hii inamaanisha uliumizwa sana.
Sana nimeumizwa, sio tu nikisema nimeumizwa nitakuwa nawapa credit my ex wangu. Yaani tu mimi ni msumbufu kwenye mahusiano. Watu wenye wamedate na mimi wanajua hiyo kitu. Kwanza mimi nina wivu. Nina wivu kwa hiyo nikiani ukidate na mimi unaweza ukaona kero yani. Unaweza ukaona kero, nina wivu, nina malalamiko kwenye mahusiano jamani. Unaona huyo mtu mmoja wa mwisho wenye nimedate naye. Jamani, akaanza wewe una malalamiko. Yaani hata ukitaka kusema nakupenda tu unasema nakupenda. Yaani unalalamika badala ya kueleza tu kawaida. Kwa hiyo vitu kama hivyo vilinifelisha. Nikaamua tu kusema kwa nini hasa nisipumzike kwanza. Yeah.
Okay, sasa turudi kwenye maigizo ya comedy ambayo unayafanya. Nataka nijue ni nini kilikuinspire au nani alikuinspire kufanya hiki ambacho unakifanya?
Kwanza tu kuwa mtu maarufu hivi. Mtu mwenye unajulikana. Sijawa najulikana kihivo sana. Lakini sikujiandaa kabisa. Hata kwenye maisha yangu sikuwahi, mi ndoto zangu tu ni kuja kuwa mpenzi bora, yani niwe na couple bora. Lakini hii ya kuwa kwamba eti niwe kwenye mahusiano, nini kuwa mtu maarufu, sikuwahi kufikiria kabisa. Imetokea ghafla tu. As you see, unaona watu husema uko na kofia moja tu. Hata ukija kwa interview hii uko na ile ile. Ukikutana naye mtaani ako na nanilia nguo hizo hizo. Sikujipanga, hata sikujipanga. Kwa hiyo imetokea ghafla tu. Kwa hiyo unakuta sikujiandaa, sikununua nguo, sikununua vitu vizuri vizuri vyenye wanavaa watu maarufu. Kwa hiyo hata sina mtu mwenye alini inspire, ila nilikuwa napenda sana kuangalia comedies za Kiingereza, hizi za Kiswahili sio sana. Sasa hizi za watu wenye wanaigiza igiza umama hizo sio sana. Ila tu nilikuwa niko interested na kaka huyu mmoja anaitwa Idi. Idi ndo nilikuwa niko interested naye sana. Idi Sultani, yeah.
So ukatisha ukasema Idi ukaniacha.
Idi huyu, Idris. Idi, Idris Sultani.
Oh, anampa kazi ya pronounce jina la Idris Sultan. Maana naona nani?
Anaitwa Idris Sultani, Idris Sultani. Sijui nyewe huku mnaona hiyo. Kiswahili cha huku ni kigumu sana kuliko kile na Idris Sultani. Yeah, ndio yeye huyo.
Okay, hii ina maana kuwa unafanya comedy for fun, sio kwa ajili ya kukuingizia pesa.
Hamna. Unaona hivyo, hata mtu mmoja aliwahi kuniuliza, una faida gani unaipata kwenye huu umaarufu? Si, mimi sijaona faida yoyote ya kuwa mtu maarufu. Kwa sababu kwanza unaweza useme labda ukiwa maarufu unapata labda maisha mazuri. Maisha mazuri nilikuwa nayo tayari. Tayari nilikuwa nina maisha mazuri from way back huko nyuma nilikuwa nina maisha mazuri. Unaweza useme labda ukiwa mtu maarufu unapata connection. Hasa connection ya nini? Kwa sababu mimi ndo nilikuwa nawapa baadhi ya watu connection. Kwa hiyo labda unaweza useme labda ukiwa mtu maarufu unapata pesa nyingi. Hela nilikuwa nazo tayari. Tayari nilikuwa nazo. Kwa hiyo kwangu mimi ni kawaida tu. Uweza nikiporomoka kesho nisikuwe mtu maarufu, sawa tu. Na hivi vitu nafanya hivyo ni kama venye wewe unaposti picha yako, alafu unatupia kwa nani, kwa page yako. Basi na mimi ndio naposti tu kama kawaida. So whether they will hate me, labda watatoka tena kwa page yangu, sawa tu waende. Yeah.
This is us.
Yes, me is me and you is you. So don't follow my life. My life is my life and your life is your life. So don't copy my life. Don't. You don't copy. You try your life. Don't try my life. My life is hard. My life is hard. My life is hard too much. You watch me and left me.
Okay, kwa mtu ambaye anamwangalia Ruben, anataka kujua Ruben anajitofautisha vipi na wa comedians wa hapa Tanzania wengine.
Utofauti wa mimi na comedians wa wengine, wao wanafanya ni kama kipaji, wao wanafanya comedian kama nini kabisa official. Lakini mimi ni lifestyle tu. Haya ni lifestyle ya kwangu tu. Ndio unaona hata watu wanakuja kwa page yangu wengi wanasema ufanye nini? Nini hii inaitwa stand up comedy. Lakini sasa nafikiria hata nikikuja nani hiyo kwa clue, nini? Kwa cloud. Kwa nini hii?
Kwa mkutano mzima nitasema nini sasa? Nikae pale mkutano mzima watu mko 100 niwachekeshe, nitawachekesha nini sasa? Mimi mwenyewe mpuuzi tu, hata kucheka nacheka. Siku moja unaona hiyo nimeenda kwa nani moja hivi kufanya appearance. I do also appearance. Basi nimefika pale watu wakasema tunaomba usimame utuchekeshe. Yaani unaona tu vile natazama watu wengi wale, nitawachekesha nini? Basi vile hata nahangaika tu cha kuchekesha, wao ndo wanacheka kweli. Kwa hiyo mimi kwangu ni lifestyle, lakini wenzangu naona wanafanya serious kabisa.
Pesa zipo.
Hela zipo. Hela zipo. Unajua utajiri ni nini? Utajiri ni kuwa na kile kitu unachokitafuta. Sasa mimi ninachotafuta nishapata. Nishapata, niko na maisha mazuri, niko na gari zuri, hata kama sijalipata bado, lakini nina future ya kuwa na gari zuri, ninakaa Masaki, nyumba nzuri kabisa. Hata kama bado sijaipata huko Masaki kwenyewe, lakini nina future ya kukaa huko. Tayari niko na contact za watu maarufu wengi, hata kama bado sio namba sahihi, lakini bado naendelea kufight. Maybe zitakuja kuwa sahihi siku moja. Kwa hiyo nina maisha mazuri tayari. Kwa hiyo sio kwamba labda niseme ninapambana, nina future sana, amna.
Kuna mtu ananiambia Ruben ana leseni lakini hana gari. Leseni ulipata vipi?
Leseni ninayo, leseni ninayo hata kama bado sijaikata, lakini bado napambana, nina future ya kuwa na leseni. Kwa hiyo bado ninayo.
By the way, clip zako zinatembea sana kama ambavyo nilikwambia mara kwanza, tunaona watu mashuhuri, mastaa wa Tanzania wanaziposti. Nataka uniambie posti ya kwanza unaona kwa star gani? Yaani mara ya kwanza kabisa unaona video yako imepostiwa na star fulani ukashtuka, ukawa surprised, ulifurahi kwa kiasi chake.
Kwanza kabisa sio posti, kwanza kabisa nilikuwa niko TikTok. Kwa hiyo TikTok kuna sehemu ile ya kuuse sound. Sasa siku hiyo nimeposti ile clip ya kusema jamani, from 20 this October nitakuwa na update maadui, marafiki wote nitakuwa na update. Sitaki kuwa na maadui wale wale, marafiki wale wale, nataka ku update. Kwa hiyo kutoka 20 October wale mlikuwa mnapambana na mimi mnanichukia, pambana na watu wengine, mimi nitakuwa na crew nyingine ya maadui. Nikaposti, nikaona Damuna ame use sound. Kwangu mimi nishangaa sana. Nikasema, ah, huyu si mtu maarufu kabisa, ame use sound yangu. Alivyo use sound nikawaja kuona na akina Nandy ameyuzi. Kwa kweli nilikuwa niko nashangaa. Alafu mimi sikuona. Basi watu walikuwa wananiambia, aise fulani katumia sauti yako huko. Kwenda kuangalia, ha, huyu si mkaka yule anayesemaga ninogeshe, eti mkaka, mdada anayesemaga ninogeshe. Basi nilifurahi kwa kweli, nilifurahi, lakini basi nilifurahi kama hivyo, lakini sikuwa nimefikiria labda naweza nikawa mtu maarufu ama. Nilifurahi tu kwamba they support.
Kuna mtu maarufu yote, star yote hapa Tanzania ambaye ameona clip zako akatamani kufanya kazi na wewe akakucheki labda DM na wapi?
Ya, wako wengi tu, lakini sasa kuna muda fulani wakikucheki huko DM, unajua messages zinakuwa nyingi. Kwa hiyo kuna muda unaangalia, ah, huyu kumbe alinitext muda mrefu sikuona. Kwa sababu si unajua mimi tena ni mvivu wa kuchati sana. Kwa hiyo nikiona sasa wako wengi, lakini sasa inategemeana unataka tufanye kazi ipi. Kwa hiyo inategemeana tufanye kazi ipi. Kwa hiyo wote hao unaona kuna vitu vingi tu vizuri, kuna watu wengi tu ni watu maarufu. Tuna kazi nzuri tu zaidi ya kukuchekesha. Yaani we will make you smile till you die. Kuna vitu vizuri tu.
Watu
Yaani ningewataja lakini let's hide it. Tufiche, tuweke private, afu venye tukija tutoe watu wakae wafurahie kabisa.
Hawa watu ni waigizaji au ni wanamuziki?
Ndio hiyo itakuwa surprise. Nikiwataja tu nikasema ni wanamuziki, utaanza kuguess. Tunamuona karibu na mtu fulani. Maybe. No. You wait. You wait. Stay hapa hapa kwa Carrymastory, utakuja uone tumeposti nini amazing.
Bana, kwa majirani ambao mnamfuatilia mshikaji kwenye kila short clip yake ambayo huwa anaiposti, huwa akiwa anajirekodi kuna vitu huwa anapanga panga pale huku anaongea ongea. Hivi ni vitu gani huwa unapanga pale?
Yaani kiukawaida mi nilivyo. Unajua tokea mi nipo tu hivi nilivyo tu au natural yangu. Ni yani sio mtulivu. Ndio maana nimekwambia hata kwenye mahusiano yalinishinda, mi sio mtulivu. Kwa hiyo kukaa hivi tu hivi. Unaona hata hapa kwa interview nageukia huku huku, ni unanifuata. Yaani ndo niko hivyo hivyo. Kwa hiyo kukaa hivi tu nasema ni kazi. Kwa hiyo anakuwa anapanga panga vitu, napanga hasa maisha pale. Kwa hiyo anakuwa anapanga tu maisha, anapanga mipango mbalimbali pale. Yani kama hivyo.